Swala la utoaji wa huduma bora liko mikononi mwetu. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu tushikamane na tuweze kwenda mbele. Na msisitizo wangu ni mmoja kwamba tusisubiri vikao vya aina hii. Kuna muda unataka au mnakutana na changamoto mbalimbali, mnakutana nazo katika maeneo yenu. Msisubiri sisi tuje kwenye ziara ndio mnaanza kuzisema zile changamoto. Ni vizuri mkazisema mapema iwezekanavyo, ili mwisho wa siku tuweze kuzitatua, afu tunapokuja huku ni kuja kufanya verification. Kwa hiyo mambo mengi yameongelewa, wenzangu wamefanya presentations, waliweza kuainisha maeneo mbalimbali. Kubwa ni watu waweze kuhakikisha kila timu inaenda kuandaa action plan. Na mimi hata tulikuwa na Dr. Juma, nilikuwa namwambia ukitaka kuwa efficient kwenye uongozi kwenye CHMT, leo hii mkiwa mmepewa maelekezo hapa, msikae siku mbili kabla mjaandaa action plan, kwa sababu vitu vina pile up. Mtaenda hivi, ukikaa sasa si Jumatatu nini, mkurugenzi au nani ametoa maelekezo au kuna semina, kuna nini, mmetawanyika, hamna action plan. Lazima tuache alama, ndio generation zinazokuja sasa kufanya, lakini tusubiri maelekezo all the time. Mnasema kuna haya ambayo Dr. Mfanga anatuelekeza kila siku haya, lakini sisi kama CHMT tunataka mwaka ujao tuwe the best kwenye kitu hiki na tunataka tu innovate. Sasa hiyo ndio tunataka spirit hiyo shuke mpaka chini. Mkifanya hivyo sisi will be happy na sekta yetu ita transform. Wakina Juma pale wamefanya kazi nzuri pale NATO. Hiyo ni mifano michache kwa sababu hao niweza kuonana nao. Najua watu wengi watatoa shuhuda mbalimbali.
Kabla ya kufunga mfumo wa GoT-HoMIS tulikuwa tunaingiza milioni 2 mpaka 3 kwa mwaka, lakini baada ya kufunga mfumo wa GoT-HoMIS kwa mwaka tunaingiza milioni 151. Hizo ni taarifa kwa mwaka uliopita wa fedha 2020/21 2022. Na tumepata pia na faida kubwa sana katika kutokana na mapato yanayotokana na monitoring ya mfumo wa GoT-HoMIS. Kwa fedha hizo, kwa kuongezeka kwa makusanyo hayo ya ndani, tumeweza kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tumeweza kufanya ukarabati wa gari letu la wagonjwa ambulance, ambao kwa kweli ulikuwa ni ukarabati mkubwa. Na mpaka sasa hivi ninapozungumza ambulance linafanya kazi vizuri na linaendelea kuhudumia wagonjwa. Lakini pia kupitia mapato hayo hayo ya ndani kuongezeka, tumeweza pia kufanya ukarabati wa chumba cha kitengo cha kinywa na meno, tumeweza kufanya ukarabati wa mashine ya dental, lakini pia tumeweza kununua dental set na vifaa vingine kwa ajili ya huduma ya kinywa na meno la jamii ambalo tumelijenga sehemu ambapo litaweza kuuza nje na ndani. Lakini pia kupitia hayo mapato ya ndani kuongezeka, tumeweza pia kuimarisha huduma tunazozitoa kwa wananchi wetu.
Kabla hujaweza kuanza kutumia mfumo wa GoT-HoMIS, kweli changamoto zilikuwa ni kubwa. Kuna wakati unapata changamoto, labda mteja anashindwa kupata risiti ambayo ni halali, mwingine anakwambia anataka risiti ya mashine, lakini anakuwa hapati ile risiti anayostahiki, anayohitaji yeye. Lakini baada ya mfumo huu mteja anapata urahisi kweli, anajua kweli huduma imeboreshwa, kwa sababu anapotoa pesa yake anapewa risiti ya mashine na anaenda moja kwa moja anapata huduma yake.
Kwa wastani kwa mwezi walikuwa wanakusanya si chini ya shilingi 300,000 mpaka 400,000. Baada ya kuingia, tulifanya maboresho makubwa kwenye mfumo. Tulihakikisha kwamba nywila ya kukusanya mapato ni moja ambayo alikuwa nayo mhasibu wa kituo. Kwa hiyo hakuna mtumishi mwingine yote ambaye aliruhusiwa kuwa na nywila ya kukusanya mapato. Lakini pia vile vile tulihakikisha kwamba wakuu wa vitengo wote, mainchaji wa vitengo wanakuwa wanashirikishwa kwenye mapato na kusomewa mapato kila siku na kila wiki kuonyesha ni kiasi gani wamecontribute na motivation inakuwa inatolewa kwa kitengo ambacho kimefanya vizuri. Kwa hatua ambazo tumezifanya, tumeweza kupandisha mapato kutoka hiyo 400,000 2020 mpaka kufikia milioni 3 na pointi tunapoongea sasa hivi.
Kwa mfumo wa GoT-HoMIS umeimarisha sana katika ukusanyaji wetu wa mapato na tumepata mabadiliko makubwa sana, maana tulikuwa tunakusanya pesa chini ya kiwango, lakini baada ya mfumo wa GoT-HoMIS kufungwa umeimarisha sana mapato. Kwa mfano, famasi Julai mwaka huu nimekusanya milioni 2 ambayo ni keshi, 2,335,400. Agasti nimekusanya milioni 1,700,000 Na 600. Septemba nimekusanya 1,163,900. Oktoba nimekusanya 2,400,000. Kwa hiyo tunaona kwamba mfumo una tofauti na vile tulipokuwa hatuna mfumo. Mfumo unatusaidia sana katika ukusanyaji wa mapato.